Na benki ya Standard Chartered Group imekubali kuipatia Tanzania mkopo nafuu wenye thamani ya shilingi trilioni 3.3 kujenga reli kwa kiwango cha kisasa SGR kuanzia Morogoro hadi Makutupora, Dodoma. Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango ameyasema hayo Dar es Salaam baada ya kukutana na mkurugenzi mtendaji wa benki hiyo Bill Winters, lengo likiwa ni kuimarisha usafiri katika eneo la ukanda wa maziwa makuu. Dr. Mpango amesema fedha hizo zitasaidia kuharakisha ujenzi wa reli hiyo, huku Winters akibainisha wanaimani na serikali ya Tanzania ndiyo maana wameamua kutoa mkopo huo.
Nimemweleza vipaumbele vyetu vya kujenga reli mpya ya kati ya kisasa ambayo ndiyo hiyo wanayotusaidia. Nimemweleza kipaumbele chetu kwa ajili ya kujenga mradi mkubwa wa umeme Mto Rufiji. Nimemweleza pia jitihada tunazofanya kujenga upya shirika letu la ndege, hususan litusaidie sana kuendeleza utalii, maana tuna vivutio vingi sana lakini hatuna uwezo, watalii wetu wanafikia nchi jirani. Sasa tufike mahali tuna ndege za kuwasafirisha moja kwa moja kuja nchini kwetu.
We believe strongly in the capability of Tanzania and the underlying economic potential.
Tuna imani kubwa na uwezo wa Tanzania pamoja na fursa nyingi za kiuchumi ilizonazo kama ilivyoelezwa, na kwamba miradi mingi ya kipaumbele iliyoainishwa itafikiwa.
The history has demonstrated that the country can grow very well, that priorities can be achieved, that priority projects can be completed.
Na tunalo jukumu kama benki kutoa fedha kuchangia katika mipango ya serikali, na tunafanya hivyo kwa moyo wote na kwa uwazi na kwa mapenzi makubwa kama ilivyokusudiwa na kulingana na vipaumbele mlivyojiwekea.
And we think we have a role to play in terms of bringing the financial markets to support the country's plan. And we'll do that as objectively and transparently and as passionately as we can. Of the plans that you've laid out are reassuring for us.